Onekani? Guy, wapi sasa? Hapa? Hapa? Like hapa?
Mm.
Okay, sawa watu wangu, I hope mko poa, pia mimi niko poa. And then tumeona mambo ambayo yameendelea tukiongelea kuhusu nani? Charles. Charles vile amekuja, Dev tumeona vile amejaribu, of which kama ni ule mtu mwingine ata behave the same same, cause Dev amebetrayiwa na watu wengi sana, amebetrayiwa na watu wengi, si ofisa gani, si nani, watu wengi wamembetray, of which Charles kila mtu anajua na hakuna mtu anaweza amini kile ambacho Charles yasema sahi. Hakuna anayeweza amini kile Charles anasema sahi, na tunajua ya kwamba trust is earned. Kwa hivyo ni lazima ajaribu zaidi, ajaribu zaidi ndio watu wamwamini, maanake wengi hawamwamini. Na ameelezea wale ambao hawajafuata video ama wamefanya nini, kuna yale ameelezea ya kwamba alitumwa na bosi wake kuenda kuchunguza Bravo ni nani na anasponsiwa na nani, na ikawa haezi ambia Dev ya kuwa ametumwa na bosi wake. Ile siku alivyonyang'anya simu akisema alienda kwa boda, na sisi tuliona, si niliwaambia watu wangu, Charles alikuwa na stress hiyo siku, akawa na stress mpaka hiyo siku walivyoenda kufanya, hata wakimpa simu alikuwa na stress, wakimnunulia simu alikuwa na stress, wakienda mission alikuwa na stress zaidi, kwa sababu kichwa kilikuwa kinajua kenye kinafikiria ambacho mtu mwingine haezi jua. Charles alikuwa ana uchunguzi wake vile anavyosema, of which mimi hiyo siku nilikuwa najua ni wale maofisa ambao walikuwa wanapiga kelele ndio walikuwa kwa wamfanya nini, wanampigia kelele akuwe na stress namna hiyo. Kumbe yeye ametumwa za kwake na anaona ni kama hiyo betray Dev, akaona hii ni kibarua kulingana vile tunavyoelezewa. Tumeona ametuambia kuwa hata siku wakienda kuchukua mfanyikazi wa Dev, yeye alijua ya kwamba wanataka kumbeba Dev, akaona acha yeye aende acheze kama yeye, na akabeba ule msichana, na ametuambia mpaka vile hata ule msichana vile alikuwa elia, oh, umenirep nini, ilikuwa ni urongo. Na ukiangalia watu wangu, tukilinganisha ule msichana dadake alivyokuja hiyo siku, tukiangalia zile message na vile kulikuwa, kumaanisha alikujia kwa hiyo nyumba ya Dev kwa deal. Sasa kwa ufupi tulinganishe tu tuone ya Charles anayoyasema, na tukilinganisha ile siku tuliyoyaona kwa simu yake, si ilikuwa kwa ukweli huyu msichana alikujia deal? Maanake tuliona sister yake vile hizo message zilipatikana kwa simu yake, alikuwa amekujia deal. Charles amesema pia yeye ya kwamba ule alikuwa amekujia deal. So we don't know tutamutrust vipi. And then sasa anasema kuna wakati yote ile hata aliwaona wakina Dev walivyokwenda Mombasa wakitaka kumsave baba yake, aliwaona nini na nini na nini, hizo zote tumezisikia. Na kitu ambacho kinaweza tufanya tumwamini kidogo tu ni kwamba alisema alikuwa hajamaliza mission kwa sababu pia alimsave Officer Ibrahim, na tumeshangaa hata mimi nilisema ya kuwa kama ni ukweli alisave Officer Ibrahim, then ampigie Officer Ibrahim simu ashike tusikie. Na ni kweli yeye mwenyewe akasema kuwa acha nimpigie Officer Ibrahim muongeleshe, na alishika simu akasema nini? Ah, sina Dev. Na tukisikiza hiyo sauti ni kweli ni ya nani, ni ya Officer Ibrahim. So tufanyeje hapa? Ni kumwachia Mungu, tuzidi kuangalia na tumwachie Mungu azidi kutuangalia nini, kutufichulia, kuwa expose, kutuexposia ukweli, tujue ukweli ni nini yenye kenye kinaendelea na nini kinakula kingine. Si ni sawa watu wangu? Hiyo ndio nimeona niwaambie tu ile ya kwamba tuzidi kuomba Mungu atuexposie ukweli, tujue ya kwamba kama Charles amekuja Dandil, kwa sababu pia bibi ya OCS alikuja the same same, akatuambia kuwa amembadilika na yuko sawa, anataka kusaidia, na ikawa ni hivyo. And then kitu ambayo inanipatia moral kidogo ni kuwa Elvis aliota nini, alioneshwa na Mungu kuwa kuna mtu anakuja ambaye atawasaidia kuwapeleka kwa mavingumu, unaona.
Na ambaye anayejua kwenye Mavingumu yuko wapi ni Charles. Na Charles mwenyewe amesema nini? Waache kupigana na Bravo for now, wafanye nini? Wapigane na Mavingumu, kwa sababu Mavingumu ndio anayepatia Bravo nguvu, of which ni ukweli. Ukitaka kukata mti hawezi kukata branches, it will sprout again. So what you do is you uproot hizo roots, na ndio wakina Mavingumu ndio hizo roots, so ambaye anafaa kuuprootiwa ndio ifikie yule. Sasa sini yao tuone tu hivi, wacha tuzidi kuomba na we just keep on believing and everything is gonna be fine. Nawapenda sana, so kindly subscribe, like and also comment. Don't forget to drop your comment, and I love you guys. May God bless you.